Kuna mama moja alivyojifunguaga mtoto akamkabidhi madhabahuni. Huyo mama anaitwa Hana. Haleluya. Hebu tuangalie Samueli wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Kamalizia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Karibuni sana wageni.
Samueli wa kwanza sura ile ya 20. Samueli wa kwanza sura ile ya 20. Ngoja tuanzie sura ile ya 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso langu mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto. Haleluya. Huyu alikuwa ni Hana, alikuwa muda mrefu apate mtoto, lakini alipopata mtoto, alipata mtoto anaitwa Samueli.
Amen.
Nikiendelea kusoma huko mbele, nikisoma hapa sasa tutatumia muda mrefu. Haleluya. Akapata yule mtoto na akasema, Bwana, huyu mtoto nitamfanya awe wa madhabahuni, nitamfanya kila siku akutukuze wewe, nitamfundisha njia ya Bwana. Haleluya. Kwa watoto wetu lazima tuwafundishe njia ya Bwana, njia impasayo Yesu Kristo, ili akue katika hali ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Watoto wadogo tunaweza tukawa tunadharau kuwatunza na kuwaongoza.
Amen.
Hata mtoto akiwa mdogo unamfundisha vitu vidogo vidogo, unampa hata sadaka, nenda kaweke pale, hata 100 unampa, nenda kaweke pale. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu unamfundisha kwenye kwaya pale, unampeleka pale mbele. Haleluya. Kuna vitu anavikariri na wewe mwenyewe unakuwa unaenda kanisani na mtoto wako. Usipomwacha yule mtoto atakuwa sio wa kwako. Huyo mtoto atakuwa ni wa ulimwengu, na wa ulimwengu kuna mabaya na kuna mazuri. Sasa mtoto wako sio atadumbukia wapi? Akidumbukia kwa vibaka, na yeye anakuwa kibaka, anaiba kuku za watu, anakuwa panyarodi, anakaba watu, anaiba mikoba ya watu, anavuta bangi. Haleluya. Anakuwa changudoa, anajiuza kule. Unaanza kusema, oh, mwanangu imekuwaje? Bwana aliwekewa mikono na mchungaji na akabarikiwa. Mimi nimembariki. Yaani ishu kubwa ya kumlea mtoto ni mzazi. Haleluya. Haleluya. Kwa mlee mtoto katika njia nzuri. Kaa naye, usimtenge mtoto. Usipokaa naye ukaongea naye, yule mtoto atatoka nje, atakutana na watu ambaye ataongea nao. Sasa akikutana nao wale, akayadaka yale ya kule, huyo sio wa kwako tena. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Naye alipokuwa amekwisha kuwaachisha maziwa, akamchukua pamoja naye ng'ombe watatu na haleluya. Ukisoma huku nakutana na nyingi nyingi nyingi. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana. Kama na basi ninamuomba huyo mtoto.
Amen.
Basi nitaenda kumtamkia baraka huyu mtoto. Asante Bwana Yesu, Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya mtoto Frenki. Bwana, leo ninatamka baraka juu yake. Bwana, baraka zikaambatane naye juu ya huyu mtoto katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, akafanikiwe katika maisha yake. Kila atakachokifanya Bwana kikawe chema mbele zako, akakue katika hali ya kukupendeza wewe Mungu. Mungu, kamtunze huyu mtoto, kamlinde na mabaya yote, maadui wote Bwana wasipate nafasi juu yake, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Bali Bwana, utukufu wako, nguvu zako, ulinzi wako ukawe juu ya mtoto huyu Bwana. Mabaya yote yatakaonenwa juu yake yasipate kibali, yasipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mamizimu yote ya ukoo na yakataa kwa jina la Yesu Kristo, hayana mamlaka. Huyu ni mwanao sasa, namkabidhi kwako wewe Yesu Kristo, akawe vyema katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako Yesu Kristo zikaambatane naye, mtunze, Mlee, ulinzi wako ukae juu yake, malaika zako Yesu Kristo wakafurike kila mahali, kila sehemu, wakamwongoze vyema, akakue vizuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.